Karibu mpenzi mtazamaji ndani ya kipindi cha Jukwaa la Afya Yako ndani ya Boss TV. Mimi nafahamika kama Judy Ngongodi Kiongo, na leo basi tumepata bahati ya kumtembelea daktari ndani ya kliniki yake ya Makini Herbal Clinic. Makini Herbal Clinic iko katikati mwa jijini mwa Mombasa. Karibu sana daktari.
Asante sana Bi Judy. Nashukuru sana kwa kupata mwaliko wenu kuzungumzia masuala kadha wa kadha ya kiafya.
Naam. Naam.
Naam.
Shukran sana kwa wakati wako. Leo mpenzi mtazamaji, kwanza ningependa kugusia kuwa tutazungumzia zaidi swala la matatizo ya uzazi hasa kwa wanawake. Swali letu hasa ambalo daktari atatusaidia kulitatua ama tujadiliane ni swali la matatizo yale ambayo yanapatikana katika uzazi haswa kwa wanawake. Daktari, nafikiri moja kwa moja katika mahojiano yetu ya leo, lakini kwanza kabla tufikie ule upande ule wa matatizo yale ya uzazi upande wa wanawake, ningependa kukuuliza kwanza, wewe ni daktari wa mitishamba, kuna tofauti gani kati ya daktari wale ambao tunawajua alafu na daktari wewe wa mitishamba?
Naam. Kwa hakika hilo ni swali zuri sana Bi Judy. Kwa hakika ni kwamba kwanza kabisa kumekuwa kuna kasumba tofauti sana huku nje.
Naam.
Watu wamekuwa wakisikia daktari wa mitishamba basi wanamuhusisha na mambo labda ya kiuchawi, mambo ya kiuganga, mambo ya kuchanja, kwamba mtu akifika lazima apigiwe vibuyu, achanjwe na mambo kama hayo, lakini sivyo.
Naam.
Tofauti iliyopo kati yetu sisi madaktari wa mitishamba na wale madaktari wengine ambao wanafahamika kama conventional doctors ni kwamba wao wanatumia dawa za kisasa na sisi tunatumia dawa za kiasili.
Doctor.
Lakini ukiangalia kwamba mwelekeo ambao uliopo wa kutumia dawa hizi ni ule ule, kwa sababu mambo tumeyafanya yamekuwa ni ya kisasa. Kwa mfano hapa katika kliniki yangu kuna maabara, kuna laboratory ambapo kwamba mgonjwa anaponifikia mimi, kwanza nitamsikiliza, kisha itabidi tuweze kumpima, tuweze kujua tatizo hasa ambalo linalomsumbua ni gani. Baada ya kujua, hapo ndipo tutakapoanza kutoa tiba, na tiba ambazo tunazitoa hapa ni za mitishamba tu. Tofauti iliyopo kama vile ambavyo ulivyosema dawa zetu na dawa hizo za hospitali ni kwamba dawa za mitishamba kwa hakika ni kwamba hazina madhara yoyote, kwa sababu hazina kemikali ambayo imechanganywa, na hii yote itategemea na ujuzi ambao daktari wa mitishamba anao.
Naam. Naam.
Kwa mfano kama mimi hapa nimebobea sana katika shughuli hizi, na ni shughuli ambazo nimezifanya kwa zaidi ya miaka 20.
Naam.
Jina Makini Herbal Clinic, mwanzilishi hasa ni Dr. Morris Makini, ambapo mimi ndio aliweza kunifundisha hii kazi na mpaka nikaweza kuweza kuishikilia ama kuweza kuimakinika mpaka wakati huu nilipofika hivi sasa.
Naam. Aha, naam, shukran sana daktari. Alafu nikiuliza kuwa umesema kuwa kuna dawa zenu za mitishamba, je, huwa mnazitoa wapi dawa hizi?
Kuhusu dawa zinapopatikana, changamoto ipo kwa sababu inabidi tusafiri mpaka nchi za nje.
Naam. Naam.
Hapo awali tulikuwa tunaweza kupata baadhi ya dawa hapa nchini katika misitu yetu, lakini kufuatana na uhaba ambao unaoendelea kuwepo, basi imebidi kwamba tuweze kusafiri mpaka nchi kama Tanzania, nchi kama Kongo. Pale Kongo kuna msitu mkubwa sana, na ambapo kwamba tumekuwa tukipata nafasi nzuri ya kwenda pale Kongo na kuweza kuingia katika huo msitu.
Naam.
Ni msitu ambao una aina ya miti mingi sana tofauti, kwa sababu ule ni mmoja kati ya misitu mikubwa Tanzania, lakini kutokana na hali ya usalama, hali ya kiusalama, maanake kumekuwa na fujo za hapa na pale ambazo tumekuwa tukizishuhudia nchini Kongo.
Naam.
Kwa hivyo unakuta kwamba ili tulazimu kwamba tuweze kusimamisha kwenda katika msitu huo, lakini kufuatia uhusiano mzuri uliopo baina ya nchi yetu na nchi ya Brazil, basi tuliweza kupata kibali cha kuingia katika msitu wa Amazon nchini Brazil.
Naam. Naam.
Nakumbuka kwamba Amazon ni msitu mkubwa sana, ama ndio msitu mkubwa zaidi duniani.
Naam.
Basi pale tumeweza kufanikisha na kupata miti ya aina nyingi sana, na katika miti hiyo basi kufuatana na utafiti ambao tunaofanya tunabahatika ku come up na dawa nyingi ambazo zinazoweza kutibu ama kutatua matatizo ambayo yamekuwa ni sugu katika miili za binadamu.
Naam. Aha. Pia kabla tufikie katika swala letu hili la leo la uzazi, huwa ni magonjwa gani hasa hasa huwa mnatibu?
Magonjwa ni mengi tu. Kwa mfano kama tukizungumzia katika masuala ya uzazi upande wote kwa wanaume na wanawake, matatizo ya figo, matatizo ya maini, chronic malaria, magonjwa ya kifafa na magonjwa mengine mengi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo nashukuru kuona kwamba tumejaliwa kupata dawa ambazo zimekuwa zinawasaidia watu katika nyanja tofauti.
Naam, safi kabisa.
Naam.
Twende katika swala letu sasa, matatizo yale ambayo yanakumba uzazi hasa kwa wanawake. Tuzungumze ni maradhi gani ama ni mambo gani ambayo yanachangia sana katika swala hili?
Tatizo la uzazi kwa wanawake, kwanza kabisa ningeweza kusema tu kwamba ni tatizo kubwa, kwa sababu sote tunaamini kwamba ndoa haijakamilika pasipokuwa na mtoto.
Naam. Na mtoto, naam.
Na naweza nikasema kwamba changamoto inakuwa ni kubwa sana kwa kina mama, kwa sababu siku zote mtoto anapokosekana katika ndoa, lawama ya kidole huwa inaelekea kwa kina mama.
Naam.
Kwa hivyo unapata kwamba wakina mama ndio wanakuwa na changamoto hizo, wanalaumiwa tu siku zote, lakini unapata kwamba sio lazima iwe ni wao tu, maanake tatizo hili lazima linapatikana kote kote.
Wanalaumiwa zaidi. Aha, naam.
Lakini tukirudi sasa katika sababu zinazowafanya kina mama kutokupata mtoto, kuna sababu nyingi. Labda tungeanza na sababu moja ambayo imekuwa ni kubwa na imekuwa inawaathiri sana wakina mama, tatizo la uvimbe tumboni. Kwa mfano, uvimbe ambao unafahamika kama fibroid. Huu ni uvimbe ambao wakati mwingi pale hospitalini huwa hakuna suluhisho isipokuwa kufanyiwa upasuaji, na unapata kwamba inakuwa ni hali nzito zaidi ama ni ngumu zaidi, kwa sababu wanawake wengi hata baada ya kufanyiwa upasuaji huo bado huo uvimbe unarudi tena.
Naam. Aha.
Lakini kama nilivyosema hapo awali, namshukuru Mungu kwamba kufuatana na utafiti ambao tumeweza kuwa nao kupitia hizi dawa za mitishamba, tumefaulu kupata dawa ambazo zinazokwenda kumaliza huo uvimbe pasipo kufanyiwa upasuaji, na hapo basi kumwezesha mwanamke kuwa katika nafasi nzuri ya kupata ujauzito.
Naam.
Kumbuka kwamba huu uvimbe ni kitu ambacho kinamea, ni growth. Kwa hivyo ni kitu kinamea. Sasa wakati inavyoanza huwa utapata kwamba iko katika milimita, then ita turn into centimeter, na inavyozidi kuendelea kukua basi ndio inamfanya mwanamke alikuwa katika hali tabali zaidi ya kumpatia nafasi za kuweza kupata mtoto.
Aha.
Hiyo ni moja kati ya sababu. Vile vile pia kuna matatizo kama vile ovarian cyst. Kuna cyst ambayo huwa zinamea katika ovary za mwanamke, ni moja kati ya vitu zinazosababisha kumfanya mwanamke akose kupata ujauzito.
Naam.
Kuna mambo kama change of hormones, mabadiliko ya hormones katika mwanamke, hali inayobadilika kama hormonal imbalance. Hii pia ni hali ambayo imekuwa inawasumbua kina mama wengi sana. Kwa mfano unaweza kukuta kwamba mwanamke anafunga kupata zile damu zake ili hali hana ujauzito.
Naam.
Anaweza kaa miezi miwili, mitatu, minne au hata mitano. Kuna wengine mpaka hata mwaka mzima hajapata damu. Kumbuka kwamba hizi damu za mwezi zinapaswa kutoka kila mwezi, na iwapo kama hazitoki basi zimebaki wapi?
Naam.
Na hapo zilipobaki zinaleta madhara gani? Kwa hivyo huwa ni shida moja kubwa sana. Sasa matatizo ya change of hormones huwa yanakuja mara mbili.
Naam.
Kwa mfano kama vile kufunga damu ama damu kumwagika kwa wingi. Nikisema kwa wingi, kuna wale wengine ambao pia inawadhuru kwa kiasi kwamba labda anapata damu zake zinatoka mara 3, 4, 5 kwa mwezi ama mfululizo mwezi mzima damu za vuja tu, mpaka hata wengine zinawafanya kuwa na tatizo la upungufu wa damu mwilini. Kwa hivyo unakuta hiyo ni inategemea na mwili wa binadamu na vile hii hali ya change of hormones itakavyomchukua huyo mwanamke katika mazingira kama hayo. Na hapo sasa unakuta ni jambo ambalo linamfanya mwanamke anakosa kupata ujauzito. Vile vile pia labda ningeweza kugusia tu kwamba hapo awali tulikuwa tunaamini kwamba mabadiliko ya hormones kwa mwanamke yalikuwa yanatokea kwa Wakina mama wenye umri mkubwa.
Naam. Mkubwa.
Lakini siku hizi kwa sababu ambazo siwezi nikazizungumzia ama ambazo hazieleweki, hali hizo zimekuwa zinawapata hata wasichana wadogo, wasichana wa umri wa miaka 15, 16, 17, unakuta kwamba wamekuwa na hayo mabadiliko.
Mm. Mm. Mhm.
Tunaamini kwamba inaweza kuwa ni hali ya maisha tulionayo kwa wakati huu, kwa sababu unajua kwamba labda hali ya vyakula tunavyokula siku hizi vingi ni kemikali.
Naam. Naam. Mhm.
Leo utapata kwamba sukuma wiki leo iko shambani, kesho kutwa tayari iko ishaanza kuuzwa.
Mm. Naam, iko ishaanza kuuzwa eh. Mhm.
Kuku zetu ndio hizo na mambo kama hayo. Kwa hiyo tunahisi kwamba labda hizo zinaweza kuwa ni moja kati ya sababu zinazochangia katika masuala kama haya.
Mhm. Mhm.
Bila kusahau pia turudi katika masuala ya maambukizi, magonjwa ya maambukizi.
Naam. Naam.
Kuna magonjwa kama vile UTI,
Mhm. Mhm.
ama tuzungumzie magonjwa ya zinaa kwa ujumla.
Ya zinaa ama. Mhm. Naam.
Haya magonjwa yamekuwa yana changamoto nyingi sana upande wote, kwa wanawake na kwa wanaume, lakini wacha tu base upande wa wanawake kama vile ambavyo tulivyozungumza, ni kwamba unaweza kukuta kwamba ugonjwa kama kisonono ambayo inafahamika kama gonorrhea kwa lugha ya Kiingereza ni ugonjwa ambao unatibika iwapo kama mtu mwanamke ameweza kutumia hiyo dozi kwa muda ambao ameandikiwa na daktari kwa zile antibiotic.
Wanawake. Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini tatizo kubwa ambalo huwa tuko nalo ni kwamba utapata wengi wetu huwa tunakosa kukamilisha dozi.
Mhm.
Sasa wakati unapokosa kukamilisha dozi, huwa tayari unaofanya huo ugonjwa unageuka kuwa ni sugu.
Mm.
Kwa mfano, wakati mwanamke anapokuwa na ugonjwa kama huo niliotaja, hiyo gonorrhea, anahitaji atumie antibiotic kwa muda wa wiki 2.
Naam. Mhm. Mhm.
Lakini na dalili zake huwa ni kutokwa na usaha.
Mhm.
Mwanamke anajikuta kwamba anatokwa na usaha, anakuwa anawashwa katika sehemu za siri na mambo kama hayo. Lakini anapoanza kutumia zile antibiotic, baada ya siku 3-4 huwa hizo dalili zote zimepotea.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo wengi wao wana assume ama wanafikiria kwamba wamepona.
Ashapona.
Kwa hivyo unakuta kwamba ile dozi ambayo ilikuwa inafaa aikamilishe ya muda wa wiki 2 anakuwa hajaikamilisha tena, inakuwa imebaki pale nyumbani.
Mm. Mhm. Mhm.
Na ndio maana unakuta kwamba ukizunguka katika nyumba zetu huku mtaani, ukivuta vile vijidrodro pale utapata kwamba kuna dawa zimebaki.
Mm.
Sasa unajiuliza, hii ni antibiotic imebaki kwa minajili ipi?
Mm. Mhm.
Maanake inafaa iwe imekwisha. Kwa hivyo unapokosa kukamilisha dozi, ule ugonjwa huwa umepotea kwa muda tu, lakini baadaye utarudi.
Unarudi.
Na wakati utakaporudi, basi kumbuka huwa utarudi na nguvu zaidi, yani full force.
Mm. Yes.
Sasa kutibika inakuwa ni kasheshe, sasa ni vigumu.
Ningu. Mhm. Mhm.
Sasa maanake ugonjwa ukishakuwa ni chronic pale, sasa unahitaji tiba maalum, ambapo kwamba hapa kwangu hayo matibabu ambayo mwanzo yangekupeleka kwa muda wa wiki 2, sasa hapa yatakupeleka kwa miezi 5.
Mhm. Mm.
Na hii miezi 5 lazima iwe ni mfululizo, ndio wewe ugonjwa wako uweze kuisha, maanake umeshageuka, umekuwa ni sugu.
Mhm. Kuishi. Naam.
Unapokuwa ni sugu ni kwamba ni part of your body, sasa unaishi nao.
Mhm.
Kwa hivyo haya magonjwa ya maambukizi pia huwa ni vizuri kama yatatibiwa yaishe.
Mhm. Naam.
Alafu kumbuka kwamba wanawake mko very sensitive, hasa katika upande labda wa kiusafi, sehemu za siri huwezi ukalinganisha na wanaume.
Mhm. Naam. Mhm.
Sasa kuna vitu kama vile nilivyosema UTI ni rahisi sana kuwapata wanawake,
Mhm.
na kuna shida zingine ambazo zinafahamika kama vile PID, pelvic inflammatory disease.
Mhm. Mhm.
Ni infection ambayo pia inamfanya mwanamke anakosa kupata mtoto, ama kama ukishika mimba, mimba inatoka.
Mhm.
Kuna wanawake wengi sana ambao wamekuwa kila anaposhika mimba, mimba inatoka, akishika mimba inatoka, wengine mara 4, 5, mpaka hata mara 6, mpaka wengine wanaingiwa na imani ya uchawi kwamba mke wangu anarogwa au mimi ninarogwa.
Mhm. Mm. Naam, amerogwa.
Lakini wakati unapokuja kumpima unakuta kwamba kuna sababu inayofanya hii mimba kufanya nini, kutoka.
Mhm.
Kwa hivyo Hayo ni mambo ambayo yapo, na bahati nzuri ni kwamba hapa Makini Herbal Clinic tunashughulikia na mtu anapona mpaka anarudi katika hali yake ya kawaida.
Kutoka. Naam. Katika hayo maradhi ambayo umetaja mengi, umetaja fibroids, umetaja ovarian cyst, change of hormones, hayo mambo yote ambayo umetaja.
Ovarian cyst, change of hormones,
Mimi katika ile elimu kidogo ambayo niko nayo, huwa nafikiri mtu kama kwa mfano ukiambiwa uko na fibroids, huwa si umeenda ultrasound, umeenda kupigwa picha kuangalia kama uko nayo. Sasa hapa mtajuaje mtu ako na fibroids? Pia nyinyi mnaenda mnapiga mtu picha ama?
Tunapiga picha kwa sababu sio mambo kama ya kizamani. Mambo ya kusema kwamba utakuja ushikwe sijui na mkono kwenye tumbo alafu uambiwe kwamba sijui, hapana.
Naam, naam, naam.
Lazima unajua maabara ambazo tunazo hapa, kwa mfano kama vile naweza nikatoa shukrani kubwa sana kwa kampuni ya Zaspo nchini Ujerumani kwa kutupatia msaada wa vifaa vya maabara ambapo ndio vinatusaidia kuweza kujua tatizo la mgonjwa ni gani.
Naam.
Kwa hivyo mama ambaye ana matatizo kama hayo anapotufikia sisi, inabidi tuweze kumpima kwanza, na tukishajua kwamba ni huo uvimbe, je, ni uvimbe kiasi gani na mambo kama hayo. Kwa hivyo ndio tutaweza kumuingiza katika matibabu mpaka kuhakikisha kwamba huo uvimbe umekwisha pasipo kufanyiwa upasuaji.
Oh, alafu sasa hapo kwa madawa, unajua hospitali tunajua kuna antibiotics, kuna painkiller. Hata hizi dawa mitishamba pia kuna antibiotic, kuna miti, kuna herbal ya antibiotic, kuna painkiller, kuna
Hiyo hali inapelekana vile vile kama vile hizi dawa zingine za hospitali, isipokuwa kama vile ambavyo ninavyokuambia kwamba hizi ni dawa za mitishamba tu. Alafu hii yote sasa inategemea na ujuzi mtu ambao ulikuwa nao. Kwa mfano kama mimi nilivyobobea katika nyanja hizi za matibabu ya mitishamba, hapa nilipo ukiniona hivi, mimi nina uwezo nikiangalia mti na nikiugusa namna hii, basi nitajua hapa tutapata manufaa fulani, na wakati mwingine nikiweza kuuonja, kwa kuuonja tu, basi nitajua hapa tutapata manufaa fulani, ama wakati mwingine kwa kunusa.
Naam.
Kwa hivyo ni hali ambazo huwezi ukazijua kwa siku mbili au tatu.
Naam, inataka ujuzi.
Na kwa hivyo inahitaji ujuzi, na wakati mwingine sio kwamba ni ujuzi wa kwenda kukalia shuleni, ni ujuzi ambao tumeukamata kutoka kwa warithi ambao waliwahi kuzipitia hizi
Naam.
ambao ndio walikuwa ni waanzilishi wa shughuli hizi.
Wa shughuli hii.
Kwa hivyo ni hali ambayo nimeibobea kwa muda wa miaka mingi. Yeah.
Alafu nikuulize daktari, mtu akiwa mwanamke amekuja amekuona, ako na umemwangalia, umemfanyia test zako zote, ukaona labda ako na aina labda moja ya tatizo ambalo linamfanya hapati ujauzito.
Vipimo vyote. Naam.
Huwa labda kila tatizo iko tofauti na vile atakavyotumia dawa, yani labda fibroids anatumia dawa mwezi mmoja, gonjwa hili anatumia dawa, ama dawa zote kama ni miezi miwili ni miezi miwili, bora tu iwe shida ya uzazi.
Hapana, kila tatizo lina muda wake, na vile vile pia inategemea. Hasa kwa mfano tukirudi pale katika huu uvimbe, nilikwambia ni growth, ni kitu ambacho kinachomea.
Naam.
Kwa hivyo sasa inategemea na ukubwa wa huu uvimbe pale tumboni. Kwa mfano kama ikiwa bado uvimbe uko katika milimita, inamaanisha basi miezi miwili zinatosha kumaliza. Lakini kama umeingia katika sentimita, na hiyo sentimita ni ngapi? Kwa mfano wengine unakuta kwamba ukipiga picha unapata uvimbe umekuwa up to 10 cm, na hiyo 10 cm inakuwa ni multiple, yani ni kwamba ni uvimbe mwingi, unaona.
Ni nyingi.
Sasa usitarajie kwamba huyu atatibiwa kwa muda wa miezi miwili kama huyu ambaye uvimbe wake ni wa milimita. Kwa hivyo inaweza kwenda kwa miezi 5 mpaka hata miezi 6, wengine mpaka hata miezi 7. Lakini naamini kwamba miezi 7 kwa gonjwa kama hilo bado ni muda kidogo sana, kwa sababu sio kwamba ati utalazwa ama utazuiliwa shughuli zako. Wewe utakuwa ni mtu wa kutumia dawa na huku ukiwa unaendelea na shughuli zako za maisha kama kawaida. Kwa hivyo almuhimu ni kwamba huo uvimbe uishe na wewe uweze kupata nafasi ya kupata mimba bila kuwa na matatizo.
Aha. Alafu kwa wale wateja wenu ambao wanakuja hapa, mtu akija na tatizo ukimpatia dawa, huwa mnafanya follow up mpaka labda dakika ya mwisho, kama ni mwanamke unahakikisha labda dawa ametumia, kama ni ujauzito amepata.
Ni changamoto kubwa sana kwa sababu hiyo follow up, kumbuka kwamba tunadili na mtu mzima.
Aha. Naam.
Kitu ambacho nitakachofanya ni mimi kuzungumza na wewe mahitaji yanayohitajika katika tiba hii.
Yanahitajika.
Zuia hiki na hiki na hiki, fanya ABCD. Sasa kule nyumbani sijui kama utayafuata hayo masharti. Naweza nikakupa mfano mmoja tu na naweza nikasema kwamba Bijudi umegusia pointi nzuri, kwa sababu Unaweza ukatoa masharti kwamba usitumie pombe wakati huu wa matibabu.
Mm. Naam. Mhm.
Mwenzako hapa atakwambia kwamba basi kuanzia leo mimi nimeacha, lakini kule nyumbani akifika analitandika tembo kwelikweli, na akifika akirudi hapa anakwambia hatumii.
Naam. Mhm. Mm.
Sasa unakuta kwamba wakati mwingine unaweza ukaletewa lawama kwamba nimetumia dawa kwa huu muda huu, lakini sijaona tofauti.
Mm. Mm.
Kumbe yeye ndio ambaye anasababisha hayo yote.
Tofauti. Mm. Mhm.
Kwa mfano tabia kama hiyo iko sana kwa wanaume, na ambapo kuna kesi kadha wa kadha ambapo kwamba kina mama wameniletea mashtaka ya mabwana zao nyumbani kwamba daktari, mume wangu ulimzuia ABCD asinywe pombe, lakini bado anakunywa na hataki ni wewe ujue.
Mm. Mm. Mm.
Sasa unakuta kwamba mtu anajidanganya yeye mwenyewe, yeye ndio anajidanganya, kwa sababu huku umekuja unalipa pesa za matibabu na bado hutaki kufuata masharti, unatarajia nini?
Naam, naam. Mhm. Mhm. Mm.
Kisha usipopona unamrudishia daktari lawama. Sasa inakuwa ni upumbavu tu ambao hata haufai kuzungumziwa kwa aina yoyote.
Mhm. Naam.
Naam,
Mhm. Daktari, nikuulize, tuzungumzie kwa wale watu ambao wanapata hedhi. Mwingine anapata hedhi atakwambia hedhi yangu ni nzito sana, si kama kawaida. Mwingine anakwambia nikipata hedhi ninaumwa sana. Je, huwa hilo ni tatizo?
ni tatizo kubwa sana.
Mhm.
Kwanza kabisa naweza nikasema mbali na sababu zingine,
Mm.
moja kati ya sababu ambayo imekuwa inaleta matatizo ya mabadiliko ya hormones kwa wanawake ni matumizi ya dawa za kupanga uzazi.
Mm. Mhm.
Dawa hizi kwa wanawake wengi zimekuwa haziwafai. Unaweza pata kwamba kuna mwanamke ambaye ameamua kutumia dawa hizo labda kwa mwaka mmoja, miwili au mitatu, kwa ule muda ambao yeye mwenyewe anafikiria utamfaa, lakini anapoziacha anajikuta kwamba sasa ameziacha hizo dawa, labda yuko tayari kupata ujauzito, anashangaa mbona sasa sipati damu, ama mbona damu nazipata lakini zinatoka kwa wingi.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Unapata kuna mwingine damu zinamtoka zimekaa ni kama maini mapande mapande yanamwagika.
Naam.
Kuna mwingine damu zinakuwa ni nyeusi, wengine damu zinakuwa zimechanganyikana na maji ambayo hayaeleweki, harufu kali, mambo kama hayo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ni tatizo wakati mwanamke anapofika katika siku zake za hedhi, yale maumivu, kuna yale maumivu ya kawaida ambayo utayasikia, lakini isiwe ni maumivu yanayokufanya mpaka unakosa kufanya shughuli zako za kawaida ama mpaka unalia kulala pale kitandani, lazima kuna tatizo.
Naam. Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ikifika hapo, fika mbele ya daktari uweze kuangalia.
Mm. Naam. Mhm. Tuzungumzie gharama ya matibabu. Gharama ya matibabu labda hapa Makini Herbal liko vipi?
Gharama ya matibabu iko fair, kwa sababu hii inaweza nikasema kwamba ni ushirikiano baina yangu mimi na yule mgonjwa.
Mhm. Mhm.
Kumbuka, huwezi ukatarajia kupata dawa za bure.
Naam.
Wengi wetu wanaposikia kwamba ni dawa za mitishamba na wakiangalia huku wanaona kuna miti mingi imejaa, basi wanafikiri kwamba ndio miti yenyewe tunaipata hapa tu, lakini sivyo.
Mm. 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 Mm.
Mfano mzuri ni kama nilivyokuambia, tunasafiri mpaka Brazil.
Naam.
Sasa you can imagine safari kutoka hapa mpaka Brazil, uende upate hicho kibali, uingie katika msitu wa Amazon, mahatari ambayo yako mle ndani na mambo kama hayo, kisha umeshughulikia hiyo dawa, imekuwa tayari kwa mgonjwa kuweza kuitumia. Sasa unatarajia mtu kweli aje akupatie hiyo dawa kwa shilingi 2? Hapana, sivyo.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo, lakini tunajaribu as much as we can tuweze kupeana kwa watu na iwe ni affordable kwa watu wote ambao wana matatizo kama haya.
Mm. Mhm. Naam. Mhm. Shukran sana daktari. Mtazamaji, nafikiri tutachukua pumziko kidogo tu, lakini usiondoke, usiende mbali, maanake tutarejea na mengi zaidi.
See? In fact, you are everything I ever wanted in a woman.
I think your husband is having an affair.
I'm so far in this marriage. Oh.
See, these things happen in Nollywood movies.
I've discovered that you're a witch.
Why don't you have a single drop of human sympathy?
The fact that I've been polite with you all these years doesn't mean I'm afraid of you.
You better take care to whoever that is responsible for that pregnancy. We don't have a bastard in our family.
I will not be here and allow that useless girl tear my family apart.
Point of correction. I am not abandoning my own family.
What is it? Shh. Frank, you won't sleep with me, your wife in the house. You won't sleep with me in the office. How do you want me to get satisfaction? How do you expect us to have another child?
Don't you know this is not?
Oh, please don't tell me that.
Boss TV, where inspiration strikes.
Hello kids, Boss TV is finally here and we are mindful of you. Every Saturday we bring you an educational, inspiring and entertaining kids show known as the Tutus Club.
I am special as I can be. I am special, I am me.
We will showcase amazing kids' talent, fascinating stories, the toughest tongue twisters, and not forgetting the Teen Talk Show.
Baby shark, baby shark, baby shark.
Somebody, somebody needs somebody. My body, your body. I'm more check my body, my body, my body, your body. I'm more check my body,
Join me, Joy Kaleche, every Saturday only on Boss TV.
Boss TV, where inspiration strikes.
As the sun rises from the east to the west, we are ready to serve you with the best. Starting from news updates both locally and internationally, analysis of newspaper articles and headlines, deeper meanings of political happenings and interviews, discussions on various typical topics and issues in the society. All this on Good Morning Boss, every morning, Monday to Friday, with me, Shadrack Ogega, right here on Boss TV.
Si hamtutii moshi wala sehemu kiraka. Jamani, madege mengi mpaka hili nalo dege. Dege tena dege lisoliwa.
Boss TV, where inspiration strikes.
Ta façon d'aimer, doudou, c'est pas gentil, c'est pas gentil, vraiment fatigué.
Nadina yo, Nadina yo, yo. Nayebaki suka sikotingama e ya ngai na mobali na ngai pontalo moka bamama tobalana tosukisa bilobelango ya bato likwela ya ngai na sheri suka lilitama.
Boss TV, where inspiration strikes.
Karibu mpenzi mtazamaji ndani ya kipindi chako cha Jukwaa la Afya Yako kikiletwa na mimi Judy Ungongodi Kiongo. Na niko na daktari hapa, Daktari Isaack Magige, daktari wetu kutoka Makini Herbal Clinic. Makini Herbal Clinic basi inapatikana jijini Mombasa. Na daktari wetu hapa Magige anatusaidia kutatua ama kutufahamisha zaidi juu ya matatizo ya uzazi hasa kwa wanawake. Karibu tena daktari.
Asante sana.
Tukiendelea sasa na mada yetu hii ya leo, swala la matatizo ya uzazi. Kuna swali lingine hapa nimelipata kutoka kwa mwenzangu, naye anauliza kuhusu irregular periods ama hedhi za zile ambazo hazipatikani mara kwa mara.
Naam.
Sijui je, mtu akiwa na hiyo irregular periods ni shida, ni tatizo, ni sawa ama namna gani?
Kwanza kabisa ni vizuri kuweza kuichunguza hali kama hiyo.
Naam.
Wakati mwingine kufuatana na hali ya kimaisha unaweza ukapata, mwanamke unaweza ukapata irregular periods labda kwa muda wa miezi mitatu, miwili au mitatu, lakini iwapo kama itaendelea Kila wakati zinakuwa zinaruka, haziji katika tarehe yake, basi ni vizuri mapema uweze kufika mbele ya daktari na hiyo shida iweze kuangaliwa mapema, kwa sababu baadaye itakuja kuwa ni tatizo tu, na tatizo lenyewe litakuwa ni kwamba pale kwenye kupata ujauzito itakuwa ni shida, na hata wakati mwingine pia inaweza ikakufanya kwamba ukipata ujauzito ukose kuwa na nguvu ya kuhimili kukaa.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo unakuta kwamba ile early miscarriages huwa ni rahisi sana kuweza kutokea kwa wakati kama huo.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ni vizuri hali kama hiyo kuweza kuiangalia mapema, na labda ningependa tu kutoa tahadhari
Naam. Mhm.
hasa kwa wasichana wadogo, maanake ndio imekuwa mtindo ama ada kule manyumbani siku hizi.
Mhm.
Napata wasichana wadogo wamekuwa wanajihusisha katika masuala ya tendo la ndoa kabla ya wakati wao, kisha mimba inavyoingia wanakwenda katika sehemu ambazo hata hazieleweki kwenda kutoa mimba, ama kuzuia hiyo, wanaanza kutumia dawa za kuzuia mimba.
Mhm. Mhm.
Wewe ni msichana mdogo, bado una future.
Mhm.
Unapoingilia kutumia hayo madawa, huwa unahatarisha future yako wakati utakavyoolewa na kuwa tayari kutulia katika ndoa yako, kwa sababu hapo ndipo changamoto itakapoanza, kwamba zile dawa ambazo ulizitumia sana wakati wa usichana wako tayari zimeshakoroga hormones zako, zimeshakoroga kizazi chako.
Mhm. Mhm.
Sasa imekuwa ni matatizo ya infertility. Wewe inakuwa sasa kupata ujauzito inakuwa ni vigumu, na kuireverse hali kama hiyo huwa ni ngumu. Kwa hivyo hii ni ushauri tu ambao nitautoa kwa wale ambao wanaonisikiliza, kama ni wasichana wadogo wenyewe ama kama ni wazazi, basi waifikishe kwa hao wasichana wao wadogo, kwa sababu ni tatizo lipo na ni lazima tulizungumzie.
Mhm. Naam.
Hivyo ndivyo.
Alafu daktari, kuna swali limenikujia. Niko na mfano na huu ni mfano hai. Unapata mtu ako na ujauzito mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa tano na bado anapokea hedhi. Kwa nini huwa inatokea hivyo?
Ni hali ambayo sio common sana.
Naam. Mm.
Na
Mm.
wakati mwingi utapata mimba haitadumu.
Mhm.
Na hiyo pia sasa inategemea kwamba ukisema kwamba pia anapokea hedhi ni kiwango gani, kwa sababu iwapo kama atakuwa anaona kijitone kidogo, basi possibility ya yeye kuweza kufaulu na hii mimba naweza nikampatia 30%.
Mm. Mhm. Mm.
Hiyo ni kama ni kidoti kidogo.
Ni kidot.
Lakini iwapo kama inatoka zaidi ya kidoti kidogo, basi mimba hiyo mimba kukua huwa ni vigumu.
Mhm.
Na utapata kwamba wakati mwanamke unapopata ujauzito na hali kama hiyo, huwa sasa unakuwa mikononi mwa antenatal clinic.
Mhm. Mhm.
Wengi wanavyogundua kwamba hali kama hiyo inafanyika, wakati mwingine inafika ni kiwango kwamba daktari ama gyno anakushauri kwamba lazima itolewe, kwa sababu sasa inakuwa ni life threatening.
Mhm. Naam.
Kwamba inaweza ikakucost life yako wewe pamoja na mtoto.
Mhm.
Kwa hivyo sio hali nzuri wakati inapotokea wakati kama huo, lakini huwa ni vizuri kwamba ukiwa na ujauzito na kuona hali kama hiyo imeanza kutokea, fika kwa gyno na aweze kuifuatilia.
Naam. Mhm.
Kutokea kwa antenatal mpaka kwa gyno waweze kuiangalia hali hiyo kwa ujumla, kwa sababu huwa tayari sasa imeshatoka mikononi mwetu. Unapata sisi hapa tunasaidia mwanamke aweze kupata ujauzito. Sasa hizo complications zingine zinazokuja huwa ni vizuri kuweza kuja kwa antenatal.
Aha. Mhm. Aende. Aha. Aha, nimekupata. Tukimalizia malizia daktari, labda utuambie Makini Herbal inapatikana hapa hapa Mombasa peke yake ama labda mko kwingine kwingine pia?
Na Makini Herbal Clinic iko countrywide. Head office naweza nikasema kwamba ni Nairobi, na hapa Mombasa head office ya Coast Region Ni hapa Mombasa, ambapo tunatoa huduma zetu katika Coast Region yote, Malindi, Mombasa, Ukunda, Kilifi na sehemu zingine zote, ambapo kwamba wale wote ambao watakaokuwa wananisikiliza ambao wangependa kupata huduma zetu katika eneo la Pwani.
Kilifi.
Nambari zetu za simu ni 0722 522 994, 0722 522 994, 0722 522 994, 0722 522 994.
Alafu daktari, kuna jambo lingine hapa la kusikitisha. Tukiangalia siku hizi majumbani, mitaani, utapata kila mtu ni daktari siku hizi. Kila mtu anasema mimi nauza dawa mitishamba, dawa ya kusaidia meno yako. Mwingine atakwambia nitakuzia dawa ambayo itakusaidia upate ujauzito. Una jambo gani la kusema eh? Ama mtu atajuaje kwamba dawa hizi ambazo zinanunuliwa hizi ni zile dawa nzuri na hizi ni zile za mtaani tu, mtu tu ameamka asubuhi basi akaamua kujitengenezea dawa?
Bi Judy, hilo ni swali zuri sana umeniuliza. Kwanza kabisa kupitia kitengo cha serikali tumekuwa tukiwakamata watu wengi sana kule nje ambao wamekuwa wakitumia jina la Makini.
No. Mm.
Kuna vijana ama watu kule nje wanazunguka barabarani, wanazunguka katika masoko, katika mabasi na sehemu nyingi nyingi tu, wakiwa wanadai kwamba wao ni maagent wa Makini na wametumwa kwenda kuuza dawa za Makini.
Mhm. Mm.
Ni urongo. Makini Herbal Clinic haizunguki barabarani, haizunguki kwenye maferi, kwenye feri ama katika masoko kwenda kuuza dawa kiholela.
Naam.
Makini Herbal Clinic tunatoa huduma zetu katika vituo, katika clinic ambazo ziko full established, kwa mfano kama vile hapa Mombasa katika ile eneo la Gulshan, Aro Plaza, Kenyatta Avenue.
Mm. Mhm.
Na hivyo ndivyo ilivyo. Na vile vile pia kama vile ambavyo ulivyosema, kuna wengi sana ambao ni madaktari matapeli ambao wameingilia katika hizi shughuli.
Mhm.
Unapata wakijitangaza katika hizo sehemu, wana vijispika vingi tu wakiwa wanazunguka huku na huku. Unapata mtu anakuambia kwamba dawa hii, kama kuna wengine huwa wanasikia wanaita sijui kuna dawa inaitwa sijui detoxifier. Hiyo detoxifier ndio inatibu kila ugonjwa. Dawa gani jamani?
Mm. Mhm.
Hiyo ndio ambayo inatibu uzazi, hiyo ndio inatibu kifafa, hiyo. Kwa hivyo haya ni mambo ya urongo.
Mm.
Na nashukuru kuona kwamba serikali pia, kwanza kwa mfano kwa wakati huu kuna mkakati mkubwa sana ambao kuna bili ambayo inaendelea bungeni ambayo itaweza kuregulate hali kama hiyo, ili kusudi watu kama hao wasipate nafasi ya kuwahadaa wananchi kule nje.
Mm. Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Kwa hivyo ni tahadhari kubwa sana ambapo wananchi pia wanafaa kujilinda wao wenyewe, kwa sababu wewe unapokwenda kuuziwa dawa ya shilingi 100 na kuambiwa kwamba inatibu magonjwa yote mpaka kansa, tangu lini jamani?
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo tuwe chonjo.
Mhm. Naam. Jambo zuri sana hilo daktari, umeamua kuligusia, na pia ni jambo la kusikitisha jamani. Haya, kufikia hapo basi, mpenzi mtazamaji, tumefika tamati ya kipindi chetu cha Jukwaa la Afya Yako. Asante sana daktari kwa wakati wako.
Asante sana.
Natumai Mungu akipenda tena tutakuwa pamoja wakati mwingine.
Bila shaka.
Asante sana. Nikimalizia basi kukukumbusha tu ni kwamba tuko ndani ya kliniki ya Makini Herbal Clinic inayopatikana hapa Gulshan, yani hapa jijini Mombasa. Hey, Gulshan. Si nimepata? Haya basi. Na kwako mtazamaji pia shukran sana kwa wakati wako, shukran sana kwa muda wako. Tupatane tena siku nyingine kwa kipindi cha Jukwaa la Afya Yako, hii ikiwa ni Boss TV. Mimi nimekuwa wako Judy Ngongodi Kiongo. Tupatane tena siku nyingine.